Fahamu shujaa huyu wa Afrika anayefahamika kwa jina lake kama Haron Nyarangi Matwere, mzaliwa wa kaunti ya Nyamira, Kitutu Masaba, Gachuba Ward, Botabori Village, aliyezaliwa mnamo mwaka 1986 na wazazi wake Matwere Ntongi pamoja na Mokira Manduku. Akasomea Rigoma Primary School hadi mwaka 2000 alipomaliza na akafuzu vyema katika mtihani wake wa KCPE. Mwaka 2001 hadi mwaka 2002 akasomea Rigoma Secondary School licha ya ukosefu wa karo. Wakati huo mwaka 2003 hadi mwaka 2004 ilibidi ajiunge na shule ya Machuririatu Secondary School, shule ambayo ilijulikana ya karo ya chini na shule ambayo ilijulikana ya karo ya chini na wale wasiojiweza sana. Lakini Mungu ni nani, akamsaidia akafuzu vyema katika matokeo yake ya KCSE, akapata alama zilizokuwa zikimpeleka katika shule stashahada, yani college, ili akajiunge. Lakini tena hakujiunga kwa sababu ya ukosefu wa karo. Mwaka 2005 alikuja Nairobi kutafuta kazi, akapata kazi ya kijiunga jiko kwenye kampuni ya Sony Showroom, akafanya kazi hadi pale alipopata pesa kidogo, na baadaye akajiunga na Emmanuel Church Computer Centers Nairobi, akajifunza diploma in information technology hadi sasa ambapo anafanya kazi kama sales expert kwenye kampuni hiyo ya Sony. Usichojua ni kwamba ndugu huyu alizaliwa kwenye familia ya watu sita. Maisha hayakuwa rahisi wakati huo, kulala njaa, kukosa mavazi, kuchelewa kulala, ila hakufa moyo. Alijitahidi sana akiwa na maono ya kwamba siku moja maishani atafanikiwa. Hivi leo anajizatiti sana, ana maono ya kuwania uchaguzi mwaka 2027 katika kaunti ya Nyamira, Gachuba Ward kama MCA. Kile tunachosema kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, Mungu akuwezeshe kutimiza ndoto zako. Kumbuka tunakupenda sana, tunakuenzi sana, tunaitambua kazi unayofanya, ule utu wako na zile ndoto zako. Hakika tumeona kazi mzuri unayofanya katika wanajamii, kusaidia watu, kusaidia vijana kuweza kujielewa, kuwa na msimamo ili kuweza kuhakikisha kwamba maisha yao yamekuwa vyema. Na kuombea heri katika ndoto zako. Mungu akuwezeshe. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Kumbuka tunakupenda sana.